I wish yani ningepata nafasi hata kamkunje kidogo, hata walau Mr. Romantic akapunguza mdomo. Unajua Mr. Romantic ana mdomo sana mule.
Baada ya kumfumania Derek, asiishie tu kwenye kushangaa, I'd even stab him with a knife.
I felt inside it. Yani niliona kama mimi ndo naimbiwa.
Da, mimi mwenyewe nikasema bana, nimenyosha mikono juu.
The one I admired on set kwa cast ni hao watu wawili. Nilimpenda Mr. Romantic and Dutu for the poems. Yani nilivutiwa na zile poem walizokuwa wanaziimba na walivyopangilia mashairi yao. Yeah, it was like wow, I felt inside it. Yani niliona kama mimi ndo naimbiwa.
Those guys wana energy kubwa ya uchekeshaji, au sio? Walivyokuwa wana present kazi zao, sijui kama zinaonekana kwenye film pale, lakini wakati mwingine kwenye cuts zingine unakuta wanafanya jokes au wanaongea vitu, they are not serious but they are serious. Unajua kwenye kukariri mistari inakuwa ngumu, muda mwingine una mix. So kuna mistari mingine wanaileta, it was very very amusing in such a way ambayo da, mimi mwenyewe nikasema bana, nimenyosha mikono juu.
Naomba nisikie hula la. Naomba nisikie hula la. Okay, hili shairi linakwenda kama ifuatavyo. You pathetic piece of junk. You deserve no one. You deserve no love.
Kuna ile scene nakutana na Mr. Romantic, ndo nimetoka kuchukua Baby Jamaica, Derek katoka kuchukua Baby Jamaica, ndo anaondoka anaenda nazo ndani, anasema let's light up the party baby, ndo anaitwa na Mr. Romantic. So I wished to rewrite the scene kwa sababu kuna points, yani kuna beats alikuwa ananipa Mr. Romantic ambazo as Derek I was really feeling like I have to punch this guy. Yani lazima nimtwange hata ngumi au nimpige kichwa right there, kwa sababu alikuwa anafanya vitimbu ambavyo in real life yani mtu huwezi kumwacha that situation, unajua. So I would write why Derek doesn't do anything about that, unajua. Mpaka amesubiri maybe mpaka bafuni, I mean, wapi kule washroom ndo amekwenda kumkunja, lakini bado he never did any, yani yeah, I wish yani ningepata nafasi hata kamkunje kidogo, hata walau Mr. Romantic akapunguza mdomo. Unajua Mr. Romantic ana mdomo sana mule, ana mdomo and it's amazing kwa sababu that's how an antagonist character anapenda. Ndio maana nimesema alinichezesha vizuri sana. Yeah.
Kama ningepewa hiyo chance ya ku rewrite a scene, ninge rewrite scene ya Viola anamfumania Derek akiwa na kiss na Catherine, kwa sababu ile scene naona yani ilikuwa ina, there had to be something kiendelee pale, alafu sasa mwandishi akaamua kutukatisha pale, like tunamwona tu Viola anashangaa Derek. Sasa mimi ningetamani kuiandika like nijue Viola atafanya nini baada ya kumfumania Derek, asiishie tu kwenye kushangaa, I'd even stab him with a knife.
Don't ever do that.